Tunafahamu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupoteza mchezo wakiwa nyumbani dhidi ya Petro Atletico de Angola, lakini vile vile hii leo wamesafiri alfajiri ya hii leo kuwafuata Stade Malien ya pale nchini Mali. Utakuwa ni mchezo wa namna gani, matumaini kwa wanasimba, kwa sababu wengi walionekana kuikatia tamaa timu yao mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, na lawama nyingi zilikuwa kwa kocha. Niko na mzee Kamwe akiwa na tabasamu mara baada ya kusikia kocha ametajwa. Mzee Kamwe, kwema kwanza?
Kwema kabisa, habari zenu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Najua tu kufungwa kwa Simba ndio issue, lakini hao wengine unajua ukiwa mkubwa ni shida sana.
Kwa mkubwa shida sana.
Hata mimi si ndio wa kwanza nyumbani, yaani kila kinachofanywa na wadogo zangu nani wote naulizwa mimi. Kwa hiyo kufungwa kwa Simba kumekuwa ni issue kubwa sana.
Chama limesafiri mzee Kamwe alfajiri ya hii leo kuwafuata Stade Malien na amesikika afisa habari na mawasiliano akisema mpaka hivi sasa 60% za maandalizi zimekamilika na hizo 40 zitakwenda kukamilikia huko huko Mali kabla ya kuwavaa Stade Malien ambao wametoa sare na Giant ambaye alikuwa akielezwa Giant wa kundi na kwa maana ya Esperance de Tunis wakiwa away wanarudi nyumbani dhidi ya mnyama ambaye ametoka kujeruhiwa Benjamin Mkapa.
Nimeona na nimefuatilia asubuhi tangu wanaondoka, na nimesikia maneno aliyosema walichokuwa wamekiahidi, ila kitu ambacho kimenifurahisha niliyosema ndiyo yaliyotokea.
Yapi hayo yamekufurahisha mzee Kamwe?
Wakati nasema kwamba Simba haipo kundi jepesi, watu waliona kwamba labda mimi natania, lakini nilijua Simba wako kundi gumu kuliko Yanga. Ndio maana nikasema Yanga wanakwenda kucheza kwa tahadhari ili waweze kufikia malengo. Simba nilijua kabisa kwamba hawatajiamini, sababu watajihisi kwamba wameshamaliza kazi. Unajua Watanzania tukicheza na Waarabu tunakuwa makini kupita maelezo, lakini tukicheza na Waswahili wenzetu tunajiona kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao, lakini tunasahau kwamba kila aliyefika pale hakufika kwa bahati mbaya, alifika kwa kupambana. Sasa mechi ya Simba ya juzi waliona kwamba ni moja ya mechi nyepesi sana. Sawa, sasa hivi wanamwangushia kocha Garibovu kwamba ndio aliyosababisha.
Alianza na Sento Seika kwa maana ya mwalimu alikuwa benchi, Steven Desse Mukwala alikuwa benchi, vile vile Jonathan Sowah Black Lion Simba mweusi alikuwa nje, na akianza na Budo kama striker wa uongo.
Unajua yule ameajiriwa ili afundishe mpira, hakuajiriwa ili apewe maelekezo yaliyo pungufu. Hao wachezaji walioanza nao, wala mimi sikatai. Hata mimi leo nilishtuka kwamba kwa nini wameanza na wachezaji kama wale, lakini walifika hakufika, walifika, walikosa magoli, kukosa magoli.
Walifika golini. Walikosa.
Tulitaka kocha afunge ili tujue kwamba kocha anajua kufundisha.
Wao walichotaka ni Sento Seika, ndo kazi yake kufunga magoli, ndio maana yao wanakwambia kwamba walitaka kuona Sento Seika pale mbele, hata hizo nafasi zingekoswa, ila Sento Seika yuko pale mbele, labda wangemuelewa mwalimu.
Mimi kama Shabani Kamwe, wakati nimeajiriwa nilishaacha kazi siku moja kwa bosi wangu kwa sababu ya kunifundisha jinsi ya kuifanya kazi. Wakati nikitambua kabisa yule bosi kweli ana workshop lakini hana ujuzi. Mimi ameniajiri pale kama mjuzi wa kufanya kazi zake. Alikuwa na sababu ya kunipangia vile anavyotaka yeye ili mimi nitimize mimi. Sasa hicho tunachotaka kumpangia kocha wetu sasa hivi, bado naendelea kusema tutavuna tulichokipanda.
Unaonekana unamkingia kifua kocha, uko tofauti na wale ambao wanamwataki. Labda wewe lawama hizi unazielekeza kwa nani sasa? Kwa sababu makosa yalifanyika mkapoteza mchezo ule, labda lawama hizi unazipeleka wapi?
Mimi lawama zote nazielekeza kwa wachezaji. Kwa mpira niliouona, lawama zote nazielekeza kwa wachezaji. Wachezaji hawakutimiza wajibu wao. Mutale kafika golini, nani huyu Mpanzu kafika golini wazi kabisa kakosa goli. Mnataka tumlaumu kocha. Morris kakosa goli. Mnataka tumlaumu kocha. Sijui ni Mpanzu tena, sijui ni nani yule Mpanzu tena kakosa goli. Mnataka tumlaumu kocha. Huyu kocha amekuja kufundisha mbinu za kuingia kwenye 18 na jinsi ya kufunga magoli.
Lakini hakufundisha kukuambia wewe huo mguu wako uchukue sasa funga goli. Kaza kufunga goli abakia kwa nani? Kwa mchezaji. Sasa watu wanatafuta njia za kujifunika, za kujifichia kwa kocha. Lakini mimi sitaki kujificha kwa kocha. Mimi najificha kwa wachezaji. Wale wachezaji walishajiona, wameshawatoa Al Hilal mara nyingi, washawatoa sijui FAR Rabat, washawatoa Waarabu kibao. Walivyomwona Atletico wakamchukulia kwamba ni timu, wakamchukulia poa.
Wamechukulia poa.
Kile ndio kitu kiliwaponza. Sasa hivyo walivyobadilika, walivyoenda kubadilika, angalia mchezo watakaocheza kesho kutwa, alafu utaniambia kwamba
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna faida ambayo imepatikana mara baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya Petro Atletico de Luanda?
tena kubwa sana, kubwa sana,
Kama zipi hizo ambazo za haraka haraka?
cha kuto kujisahau. Wajitambue kwamba kila timu inayoingia pale sio timu ndogo, ni timu kubwa na ni timu yenye uwezo. Ndicho watakachokwenda kukifanya sasa kuanzia kule Mali. Hawatakuwa wazembe.
Unalionaje kundi sasa, nafasi ya mnyama kwa ujumla kuweza kutoboa hapa na kwenda hatua inayofuata kama ilivyokuwa kawaida na walivyozoea wana Msimbazi? Robo finali kwao si story tena, story ni kuvuka robo finali na kwenda nusu finali, lakini mambo yanataka kuwa magumu hapa hapa group stage.
Kwanza shida moja wa Tanzania ni kuto kuheshimu mpira. Mimi namshukuru Mungu kila mnaponioji na maneno yangu mawili au matatu makubwa. Kwanza kuheshimu mpira, pili kuheshimu mpira, tatu kuheshimu mpira. Dakika 90 za wanaume 22, usitegemee kwamba kuna wanaume 11 watashinda kiurahisi, kwamba ni lazima washinde wao. Hawa 11 walioandaliwa wanavyojua wao, na nyinyi 11 mmeandaliwa wanavyojua nyinyi. Kama mbinu zako zitakwama uwanjani, ndizo zitakazo kufanya wewe upoteze mechi ya siku ile uliokuwepo uwanjani. Lakini huwezi kukaa nje ya uwanja ukapanga kabisa kwamba nakwenda kumfunga Josefu goli 10 wakati hata ile moja hujatumbukiza golini.
Umesema kundi ni gumu kama ambavyo ulisema hapo awali, kundi ni gumu, na umeendelea kuwa na msimamo na umesema ya kwamba umefurahi kuona kundi limejidhihirisha kuwa ni kundi gumu. Kipi sasa kina viongozi technical staff wanapaswa kufanya ama kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanaweza kuvuna alama karibuni ili mambo yasiende yakawa magumu huko mwishoni ya kumsubiri nani afungwe ili sisi tuweze kufuzu?
Simba ni kubwa. Simba ni timu bora. Simba ni ya 5 kama si ya 6 kama si ya 7 Afrika. Simba ni timu bora. Kitu kinachohitajika kufanyika kwa Simba ni kujiamini na kuamini kwamba kila unayeingia naye uwanjani ana uwezo kama uliokuwa nao wewe, bila kujali renki uliokuwepo na yeye renki aliyokuwepo, kwa sababu mpaka tumefika leo tulianza kuzifunga klabu kubwa zenye renki kubwa kuliko sisi wakati tukiwa wadogo mpaka tukafika leo. Kwa maana hiyo, Simba na viongozi wake wanachotakiwa kufanya ni kwenda kujiamini na kuamini kwamba timu wanazocheza nazo zina uwezo, wao wanatakiwa waongeze juhudi zaidi, lakini nafasi ya kuingia nani makundi nani mtoano robo finali bado kwa Simba ni kubwa sana. Kwa hiyo sina wasiwasi bado.
Bado ni kubwa sana. MZEE Kamwe, kwa kumalizia, pengine tunaweza tukaweka nukta na jambo hili, pengine umeona au kusikia kilichoendelea katika uwanja wa ndege, watani wako Young Africans wamekutana na Mamelodi Sundowns, lakini moja kati ya bugdha ambayo wamekutana nayo ni kuwekwa pale takriban masaa 4 mpaka 5 wakisubiri vifaa vyao. Hizi ni figisu za nje ya uwanja ambazo zinafanywa na Waarabu, kila mmoja amelitafsiri kwa namna yake. Pengine wewe umeona ni kipi? Ni hali ya kawaida ama ni figisu ambazo zimeanza nje ya uwanja ili kuelekea katika pichi kama ambavyo yanazoeleka mataifa ya timu zinazotoka ukanda wa Uarabu?
Mimi sioni kama ni story. Wao ndo wanajaribu kuonyesha kwamba ni story, sababu hivyo vitu havijaanza leo wala jana. Figisu za Waarabu kila mtu anazijua. Kwa hiyo unapokwenda kwenye figisu za Waarabu ukidelay, ukikubali kuonewa ndipo utakapoonewa. Sasa wao wasiende kwenye zile figisu za Waarabu alafu wakafanyiwa zile figisu wakatamba, wakajitangaza, sio wakafanya nini? Hapana. Ile kwangu mimi sio story. Yale ni sehemu ya michezo. Hata wao wakija huku wakiamua kuwafanyia figisu pia wawafanyie. Ile mimi naomba hilo swali sina sababu ya kulijibu wala halitakiwi kunipotezea muda, sababu ile sio story. Vile ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Labda kama kwao ndio story.
Lakini kwa upande wa Simba vile sio story, tunakutana navyo na tunaruka viuzi na mambo yanasonga. Ila wazee wana tabia moja, kila story ndogo wanataka kuitengeneza kwa faida yao binafsi. Sasa hebu tusitengeneze sana story tukawapa faida, ile sio story.
Mtu mzima ni dawa, jinsi ambavyo anajibu maswali unaweza kuona. Una maoni yapi juu ya alichokieleza mzee Kamwe? Hii ni Kivumbi TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane hapo chini kwenye comment section. Langu jina ni Jiva Osman, sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.